Takriban wanafunzi 1,000 katika kaunti ya Kajiado yasemekana wameacha shule kutokana na makali ya ukame katika kaunti hiyo. Haya yanajiri huku sekta ya elimu ikianza harakati za kusawazisha kalenda ya shule. Eneo lililoathirika zaidi ni kaunti ndogo ya Kajiado Kusini ambapo wanafunzi 400 wamelazimika kukatiza masomo yao kutokana na makali ya ukame. Ndivyo hali ilivyo katika sehemu nyingi za kaunti ya Kajiado kwa miezi kadhaa sasa, hali ambayo imeathiri wakazi na mifugo wao. Hali hii pia ikiathiri ratiba ya masomo huku zaidi ya wanafunzi 400 katika kaunti ndogo ya Kajiado Kusini wakiripotiwa kuacha masomo kwa kukosa chakula, na sasa jumla ya wanafunzi 1,000 wameacha shule kutokana na makali ya ukame.
Baada ya kufanya uchunguzi, tumepata wanafunzi kama 400 hivi hawajaweza kufika shuleni, na hawa ni wanafunzi ambao tunatarajia wao shuleni. Kwa hivyo kwa msingi huu tumefanya mkutano kama huu ili kuweza kupata suluhisho, ili tuone kwamba kila mtoto amepata elimu ambayo serikali inawania aweze kufaulu katika maisha yake.
Katika mkutano wa dharura na wadau wa elimu huko Loitoktok, ilibainika kuwa hali ya ukame imeathiri kalenda ya masomo. Wanafunzi wengi katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame wakikosa kwenda shuleni.
Saa hii ng'ombe ikiletwa ni kama inatupwa tu, manake huko ikiwasea huko kwa ng'ombe zingine inaletea mashida. Kwa hivyo watu wanaleta tu hapa kwa silota ndia atupe tu, ni kama ngozi tu unatupa, kwa sababu bei yake inakuta ng'ombe imeweka 1,000, 1,500. Alafu sasa hiyo ng'ombe utashinda hata saa gari mafuta imepanda, utaona ile hiyo hiyo, hata ikiitisha gari ya kwenda kuleta hiyo ng'ombe, mtu anaona tu hakuna haja niende tu nichomeke kwa gari juu ile ng'ombe haitarudisha hiyo pesa.
Tunaua ng'ombe mingi hapa na mnono na ilikuwa na faida. Sasa hii ng'ombe zote zimeisha. Sasa ile kitu tunatoa ni kitu tu kama ngozi unaleta tu na unatolea ngozi hapa na haina faida na haina usaidizi yote. Sasa ndio ile janga tuko naye ni hiyo kiangazi. Ng'ombe hii kuleta inakuwa unaleta tu kama ngozi umeleta kichinjio, ajili hiyo ngozi mwenyewe haina faida, inauza shilingi 20 kwa kilo.
Ingawa serikali ya kaunti hiyo imetenga shilingi milioni 130 kukinga familia na mifugo dhidi ya makali ya ukame, wadau katika sekta ya elimu wametoa wito kwa wahisani kutoa msaada wa chakula. Hali ya ukame imesababishwa na uhaba wa mvua katika muda wa miaka 2 iliyopita kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba washikadau kuleta msaada kwa shule, na pia changamoto kubwa kwa wazazi ambayo wanaona saa hii ni hakuna chakula, malisho ndio hiyo haiko, ng'ombe ndio hizo zimehama. Kwa hivyo inakuwa ngumu hata kwa wazazi kupatia wanafunzi wa. Kama ingewezekana pia mashirika ambayo si ya kiserikali waingililie kati kusaidia wanafunzi na pia wazazi. Na pia ningeomba walimu wakuu wa shule wapardon wazazi kwa wakati huu mgumu, wapatie at least 1 to 2 months ili waeleze kulipa school fee.
Hali hiyo pia imechangia mzozo kati ya wanyamapori na binadamu kuhusu malisho na maji. Zainab Said, Kurunzi Mashinani.